Kuna masala kwamba ikiwa mtu ni mwenda wazimu, tumesema haruhusiwi kutoa talaka. Je, walii wake, mfano baba yake au babu yake, anaweza kutoa talaka kwa niaba yake? Alimamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alaihi aliulizwa an talaqi lmajnun, juu ya talaka ya mwenda wazimu anafanyaje? Alimamu alayhi salamu akasema, yutalliqu anhu waliyuhu fa inni arahu bimanzilati limam, asema mtu ambaye ni mwenda wazimu walii wake atatoa talaka kwa niaba yake, kwani mimi namuona walii ana daraja ya imamu, yani ana uwezo wa kukufanyia maamuzi kwa niaba yako. Kwa hiyo mwenda wazimu talaka yake inaweza kutolewa na walii wake, yani baba yake au babu yake. Hii ni sharti ya pili, sharti ya akili. Sharti ya tatu ya mwenye kutoa talaka, yatakikana anayetoa talaka an yakuna mukhtaran, awe ametoa talaka kwa khiari yake, asiwe ametenzwa nguvu, asiwe amelazimishwa kwa namna yoyote. Mtu yoyote ambaye si mume haruhusiwi kumlazimisha mume amuache mkewe, na hata akimuacha mkewe ikiwa si kwa khiari yake, talaka hiyo haitakuwa ni sahihi, isipokuwa kwa madhhabu ya Alimam Abu Hanifa. Wao ndio wamesema talaka ya kutenzwa nguvu vile vile ni talaka. Waislamu wengine wote wakiwemo Shia, Ithnai Asharia na madhehebu tatu za Kisuni wamesema la, talaka ya kutenzwa nguvu si talaka. Alimam Albaqir Muhammad Albaqir salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema laisa talaqu lmukrahi bitalaqin wala itquhu biitqin, talaka ya aliyetenzwa nguvu si talaka, wala kuwacha huru kwake mtumwa si kuwacha huru mtumwa. Ili ni sharti la tatu kwamba anayetoa talaka awe ni mukhtaran, awe ametoa talaka kwa khiari yake, si kwa kulazimishwa na mtu yoyote. Insha Allahu taala tutasimama hapa katika darsa inayokuja, tutamalizia sharti ya nne ya mume anayetoa talaka.